Mambo vipi? Karibu sana katika Mzuka Jackpot, na leo ikiwa ni Jumatano nzuri sana, leo ni Christmas. Tunakuambia Merry Christmas na tunakukaribisha hapa katika Mzuka Jackpot Jumatano hii ya leo. Na kama umeshiriki kucheza Tatu Mzuka, basi unakuwa una uhakika kabisa wewe wa kuweza kuwa milionea ama wa kupokea mizawadi kutoka kwa bosi. Kama tunavyokuambia, kipindi hiki ama msimu huu wa sikukuu, bosi amedhamiria kugawa mizawadi kwa ajili yako wewe Mtanzania ambaye unakuwa umeshiriki kucheza Tatu Mzuka. Na kama kawaida, kila Jumatano zinatoka zawadi, lakini Jumamosi kama kawaida yanatoka mamilioni ya pesa. Kwa hiyo ni wewe tu kuendelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye kuweza kuibuka milionea ama kuwa mshindi wa kuweza kujipatia mijizawadi kutoka kwa bosi. Na wiki iliyopita, Jumamosi iliyopita, tukiwa bado tuko katika msimu huu huu wa sikukuu, tulipata mshindi kutoka kule pande za Morogoro, anaitwa Bwana Karim, ambaye alijishindia shilingi milioni 10 kupitia Tatu Mzuka. Kwa shilingi 1000 tu ameweza kuwa mshindi na hatimaye ameweza kuwa milionea. Na kama unakumbuka vizuri, Bwana Karim alikwambia mtu ambaye amemshawishi kuweza yeye kushiriki kucheza Tatu Mzuka ni mke wake. Ndio ikabidi na yeye awe anacheza Tatu Mzuka na hatimaye ameibuka kuwa milionea, amepata milioni 10 na ni dereva wa pikipiki, ukumbuke ni bodaboda huyu. Sasa kabla hatujaja kumwona mshindi wa leo, kwanza tumuone Bwana Karim kutoka kule pande za Morogoro akiwa anapokea ushindi wake.
Kwa ushindi huu chuma ya thamani sasa basi mambo yamebadilika. Hela hizi milioni 10 ni nyingi, nadhani unaona hapa nina nyumba ambayo inahitaji kumalizia, ina mambo mengi ya maendeleo ambayo yatanisaidia. Wife alikuwa anacheza, anashinda, sometimes anarudishiwa dau nini. Mimi nikawa namwambia kwamba unapoteza muda. Akaa akacheza, akacheza, baadaye akasitisha na yeye. Nikamwambia basi wewe umesitisha, ngoja naanza mie. Kweli nilivyoanza mimi nadhani bahati imeangukia upande wangu, lakini sio ushindi wangu peke yangu. Kwa mara ya kwanza wakati napigiwa simu niliwaambia washikaji, lakini hawakuamini. Ila nilivyosikia sauti ya Gea Habibu nikaamini kwamba kweli mimi ni mshindi, kwa sababu Gea Habibu akikupigia mara nyingi huwa ni sauti ya hela.
Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.
Haya, na huyo ndo Bwana Karimu anakuambia kwamba bodaboda yake ile mara kwanza ilikuwa mbovu, anakuambia sasa basi, sasa hivi ananunua chuma kipya, ananunua pikipiki mpya, lakini pia anakuambia atarekebisha nyumba yake ambayo alikuwa akiishi kupitia hela yake hiyo hiyo ambayo ameipata kupitia Tatu Mzuka.
5, 4, 3, 2, 1.
Na Jumatano hii ya leo namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 447, na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba SJIORL.
Halo.
Hello, mambo?
Safi.
Mimi naitwa Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu anaitwa nani?
Zuberi Masudi kutoka Dar es Salaam.
Nani?
Zuberi Masudi kutoka Dar es Salaam.
Zuberi, Dar es Salaam kubwa. Dar es Salaam sehemu gani?
Ukonga.
Ukonga. Zuberi, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Nimeshiriki jana tu yenyewe ndio nimemaliza kucheza leo tu ndio sijacheza.
Aha. Sawa Bwana Zuberi. Bwana Zuberi, bwana, leo sikukuu kwanza uko wapi leo? Maana leo Christmas.
Ndio.
Uko sehemu gani leo?
Niko nyumbani.
Na familia kama kawaida au bachelor?
Na niko na familia yangu hapa tumepumzika.
Aha, sawa. Sasa Bwana Zuberi, bwana, sikukuu hii ya leo, Christmas hii ya leo umekuwa ni mwenye bahati sana
Ndio.
kwa sababu namba yako imeingia kwenye jackpot
Ndio.
na umepata zawadi kutoka kwa boss. Kama tunavyokuambia sikukuu, safari hii ni sikukuu na boss. Umejishindia TV, smart TV ya kisasa kabisa.
Asante sana, asante sana.
Sijamaliza Bwana Zuberi.
Na
Umejishindia na jiko la gesi.
hapa kwanza nilipo mpaka nimepumua kwa amani na sikukuu yote.
Umeona eh? Lakini pia umejishindia microwave.
Yaani ndio ilikuwa.
Sijamaliza Bwana Zuberi.
Naam.
Umejishindia na microwave.
Naam.
Umejishindia na pressure cooker.
Ndio.
Lakini pia sikukuu hii hatukuachi hivi hivi. Na shilingi 200,000.
Sasa. Asante sana.
Vyote vya kwako hivyo Bwana Zuberi.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Bwana Zuberi, unafanya shughuli gani?
Na
Unafanya kazi gani?
mimi dereva, jishughulisha na udereva.
Haya, basi Bwana Zuberi nitakupigia simu tena kukupa maelekezo namna ambavyo utapata vitu vyako.
Haya, asante.
Okay, asante sana.
Haya.
Haya, Jumatano hii leo bosi amegawa mizawadi na mizawadi imekwenda kwa Bwana Zuberi ambaye yuko Ukonga. Anasema yeye ni dereva wa magari makubwa ambaye amejishindia mazawadi kibao kabisa, magari ya mkoani. Amejishindia mazawadi kibao kutoka Tatu Mzuka. Wiki iliyopita tulipata mshindi, ilikuwa ni Jumatano, ambapo mshindi pia aliweza kujishindia mazawadi kutoka kwa boss katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, mazawadi kama yote. Tulikuwa na mshindi wetu anaitwa Bwana Ramadhani ambaye alijishindia friji, alijishindia TV, na zawadi nyingine na shilingi 200,000 kutoka kwa boss. Sasa leo hii tunaye hapa Bwana Ramadhani. Bwana Ramadhani, karibu. Habari za huko?
Salama kwema.
Kwema, hongera sana kwa ushindi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda.
Aha, hebu niambie kwa mara ya kwanza pale wakati tunakupigia simu tunakwambia Bwana Ramadhani leo wewe ndio mshindi wetu, umeshinda. Ehe, ulikuwa na hali gani huko ulipokuwa?
Kwanza nilivyoona ile simu ya nani kuambia unachota Tatu Mzuka kidogo leo ilistuka. Unajua kwa mara ya kwanza kushinda.
Haujawahi kushinda?
Sijawahi kushinda, ilikuwa mara ya kwanza.
Na umeanza kucheza Tatu Mzuka na muda gani sasa?
Muda kidogo.
Kama mwaka hivi?
Mwaka hujafika kama ni mwezi au mwezi moja na nusu hivi.
Mwezi mmoja na nusu, yani mara chache kabisa umecheza na umebahatika.
Ni kweli.
Hongera sana.
Nashukuru.
Na ulisikia wapi Tatu Mzuka ukaamua kushiriki kucheza kwa mara ya kwanza?
Mara nyingi huwaga mimi nakosa kwenye vipindi vya TV hivi, huwaga naonaga matangazo yake na watu wanavyoshinda. Ikabidi basi mimi nikajaribu.
Ukasema ngoja nijaribu. Na hatimaye umeibuka kuwa mshindi.
Hatimaye nikaibuka kuwa mshindi.
Bwana Ramadhani, karibu na zawadi zako ndo hizi hapa. Hii TV ya kwako nyumbani, TV yako ilikuwa ni kubwa kubwa au kama hivi?
Ni kidogo sana.
Ilikuwa ndogo eh? Sasa umeshapata TV kubwa kabisa hii Smart TV.
Sasa nimeiona.
Ehe, hii ya kwako, lakini pia friji ile kaka umeliona? Nyumbani ulikuwa na friji?
Friji ilipo lakini dogo dogo, siku hizi ni kubwa zaidi ya ile.
Lakini ndogo dogo. Hii kubwa eh? Basi hapa itabidi wifi uko nyumbani ikiwezekana auze barafu.
Na msimu wa joto.
Msimu wa joto, umeona eh?
Pili maana ni nzuri sana.
Umeona eh? Fungua na chini. Hii ukampelekea wifi umwambie nimeshinda Tatu Mzuka.
Sawa sawa.
Umeona eh? Haya, na huyo ndo mshindi wetu wa Jumatano iliyopita Bwana Ramadhani ambaye amejishindia maji zawadi kutoka kwa boss. Na kama tunavyokuambia katika msimu huu wa sikukuu, bosi anagawa zawadi, bosi anagawa mamilioni ya pesa. Kwa shilingi 1000 tu unaweza ukajipatia TV yako kama ulivyoiona hapa ya Bwana Ramadhani, Smart TV, lakini friji kubwa kama hilo linatosha kabisa kwa ajili ya familia yako. Na katika kipindi hiki cha joto unapata maji baridi, juice baridi, yani maisha yako yanakuwa yako vizuri kabisa kupitia Tatu Mzuka. Lakini bila kusahau jackpot nyingine Jumamosi ambapo unajishindia mamilioni ya pesa kupitia Tatu Mzuka. Na ndio maana tunakwambia Tatu Mzuka sikukuu.
Na boss karudi tena.
Shamra shamra za sikukuu zimewadia na bosi la maboss anasambaza
Zawadi kama zote.
Jumatano ya Mzuka Jackpot, kifurushi cha sikukuu kushindaniwa, na ndani yake kuna bidhaa kede kede kama simu, friji, TV na nyinginezo. Na ile Mzuka Jackpot ya Jumamosi ndiyo ya kibosi zaidi, maana zaidi ya milioni 100 kushindaniwa. Na Mzuka Daily ni kama kawaida, ushindi ni hadi kiasi cha shilingi milioni 1 kila siku, na bila kusahau zile draw za dakika 5, ushindi ni kuanzia 200,000 hadi milioni 6. Msimu huu ni sikukuu na Bo. Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 1,000 kwenda nambari ya kampuni 555111. Kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo ya kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.